Yes bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana ikiwa ni sherehe. Tumemalizana na Simba Day, sasa tupo na Yanga Day. Ikiwa leo niko na Boy Boy mkali, mchambuzi bora kabisa kutoka Tanzania. Bwana vipi mzee?
Shwari kama kawa.
Fresh kabisa.
Mungu ana
Furahishwa na Simba Day na unakwambia sherehe imeharibika mwishoni kabisa.
Event ni nzuri kwa namna ambavyo wameiandaa na mpangilio na wahusika ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria na watu pia ambao wamealikwa. Sherehe ilikuwa ni nzuri, lakini sasa kwa sisi watu wa mpira tunachokiangalia ni kile kitu cha mwisho, ndio hicho ambacho tunachokiangalia. Haya masuala mengine hayo hayahusiani na sisi, sijui masuala ya huyu kaingia na nini kafanya kitu gani, hayahusiani na sisi, kwa sababu ikisha kuisha hapo hatuwezi kujadili hilo. Unapoenda kucheza michuano ya klabu bingwa hatuwezi kujadili masuala ya sheria, hatuwezi kujadili kitu chochote zaidi ya zile dakika 90 za mchezo ambazo sisi ndio tulikuwa tunazitegemea kuweza kuitafsiri klabu ya Simba inaelekea wapi.
Sawa, tuzungumze mpira, tuzungumze kwenye pitch yenyewe pale. Tumeona dakika 90 mechi ya kirafiki kabisa na Polisi. Simba wametoa game, Polisi wametoa game. Dakika za jioni kabisa Simba anapoteza. Mashabiki wanatoka uwanjani wakiwa hawaelewi. Viongozi pia nao ukiangalia kauli zao kwamba bado kwa sababu hii ni mechi ya kirafiki, lakini kurusha nyuma hata CECAFA pia Simba kupata matokeo mazuri.
Yeah, na Simba alishinda mechi moja tu kwenye CECAFA dhidi ya Singida Black Stars. Tena Singida Black Stars ambayo ilipeleka wachezaji wengi ambao wameenda kufanya majaribio. Ndio maana tunaweza kuona wachezaji wengi ambao wanacheza Championship League, wanacheza ligi kuu visiwani Zanzibar, na baadhi ya wachezaji wa ndani ambao wamewasajili kama kina Matthew Tegis kutokea Pamba ndo alipata nafasi. Kwa hiyo hata Singida yenyewe ilikuwa ni Singida fulani dhaifu. Huwezi kuzungumzia kama ile Singida yenyewe ambayo kutana nao kwenye ligi, wachezaji kibao walikuwa hawapo katika kikosi, walipata ushindi. Na pia wamecheza pia kwenye mechi dhidi ya kikosi cha Polisi ya Kenya. Polisi ya Kenya haijafanya vizuri kwenye msimu uliopita. Imeshika nafasi ya tatu kwenye ligi. Juu yake akiwa Gor Mahia ambaye alikuwa timu ambayo imetoa ubingwa, lakini pia nafasi ya pili ilishikwa na FC Leopard. Wao walishika nafasi ya tatu na hawajapata nafasi ya kucheza michuano ya klabu bingwa wala shirikisho kwa sababu kombe la ligi ya Kenya amechukua Tusker, ambaye Tusker ameshika nafasi ya sita ndio amechukua kombe la FA. Kwa hiyo moja kwa moja kanuni zinamruhusu Tusker kwenda katika michuano ya CAF ya shirikisho. Kwa Gor Mahia kaenda kwenye Champions League. Kwa hiyo wamecheza na klabu ambayo ni dhaifu kimatokeo ya Kenya, kwa sababu pia hata katika ligi shindani, ligi yetu ni shindani kuliko Kenya. Kwa hiyo timu ukiona imeshika nafasi ya tatu, maana yake wamecheza na klabu ambayo ni dhaifu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wao wamecheza katika ubora wao, lakini Simba alionekana kuwa na mechi mbovu, mechi mbovu ambayo huvutiwi na mchezaji yoyote katika muundo wa kitimu. Mimi siaminigi performance ya mchezaji mmoja mmoja inaweza kukupa ubora wa kikosi. Kwa hiyo Simba hawakucheza vizuri kitimu. Kwa hiyo timu kama haikucheza vizuri kitimu, manake inadhihirisha kwamba uwezo wao bado unaonekana uko chini. Uwezo wao uko chini tunapima kutokana na mafanikio ya Young Africans ambao wako nayo katika misimu takriban mitano, si ndio? Kwa hiyo tukiyapima hivyo tunaiona timu yao bado ubora wao uko chini, manake inakupa tafsiri kwamba msimu ujao inawezekana yakatokea yale yale ambayo yalikuwa yanatokea katika misimu mingine, na watu wakabaki pia kwenye kesi za kwamba timu fulani inanunua mechi, timu fulani ina ushawishi mkubwa kwa waamuzi, watu watabaki kwenye hizo kauli ambazo hazionyeshi uhalisia wa ushindani wa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo bado Simba na timu dhaifu, na hata wachezaji ambao wamewasajili wengi wao Beni ukiwatazama bado hawaonyeshi kama wao wanaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao.
Zungumzia kama wachezaji gani?
Unafikiri tutamzungumza mchezaji gani? Mchezaji ambaye anaweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine ni Dumbia Victor Osimhen. Sasa msimu uliopita Simba ilionekana ina shida kwenye finishing. Na ina shida kwa sababu pia mchezaji ambaye alikuwa anampa muda wa kutosha wa kucheza sana katika eneo hilo ni Elie Mpanzu, akicheza kama namba 9 kivuli. Kwenye muundo wa mwalimu alikuwa anafanya vizuri kwa sababu alikuwa anapelekea kina Libasageo wanafunga, ndio maana amekuwa ni mchezaji mwenye assist nyingi. Alikuwa anapelekea kina Oula wanafunga, kina Chama wanafunga, kwa sababu yeye akicheza namba 9 automatically anafanya wapinzani waharibike kwenye shape, kwa sababu anatengeneza mikimbio kwenye nafasi tofauti. Kwa hiyo tim pinzani inakuwa inafunguka na wengine wanafunga. Kwa hiyo tulitegemea wapate mshambuliaji mwenye daraja kubwa zaidi.
Lakini imeshindikana. Selemani Mwalimu hawamwamini, lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri sana. Hawamwamini kwa sababu ni mchezaji wa ndani, lakini pia akikosa nafasi inaonekana kwa sababu mchezaji wa ndani anaonekana ni mbovu. Nafasi hiyo ikikoswa na Mpanzu inaonekana Mpanzu ni bahati mbaya. Nafasi hiyo ikikoswa na Chama inaonekana Chama ni bahati mbaya. Nafasi hiyo ikikoswa na Albasagea inaonekana apewe muda. Lakini akikosa Selemani Mwalimu anaonekana Selemani Mwalimu ni mbovu kwa sababu mtu anajua kazaliwa wapi, kapitia wapi, kacheza ligi kuu visiwani Zanzibar, kacheza Fountain Gate akiweka rekodi ya kufunga mabao 15 kwenye nusu msimu, akaenda zake Wydad, anaonekana mchezaji mbovu. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye unategemea angekuja kwenye kikosi hiki tungeweza kuona mchezaji mwenye value kubwa dhidi ya wachezaji kama Selemani Mwalimu ama zaidi ya mtu kama Elie Mpanzu. Sasa anakuja Doumbia, unajiuliza yani tafiti gani ambazo zimefanywa? Simba dirisha dogo amemsajili mtu kama Aula, kiwango chake kiko juu, amemsajili Kasali, kiwango chake kiko juu, amemsajili Chama, kiwango chake kiko juu, amemsajili Loemba, kiwango chake kipo juu. Unategemea kwamba walete mchezaji wa daraja la juu, wanarudi tena kwenye zama zile zile ambazo Yanga alipitia kwa sajili kama akina Hafiz Konkoni, wakina Ipe Amien, ndio wamerudi kule tena Simba, wakati tayari walishatengeneza daraja lingine la usajili katika hichi kipindi ambacho walichokifanya. Mimi ningekuwa kocha wa kikosi cha Simba kwa mchezaji kama, sababu najua sio jicho la mwalimu, bora uwe na Jeremia Mgunda wa Mashujaa, hata Kevin Kongwe Sabato nakwambia angeweza kuonyesha katika hii michezo mitatu, angeweza kuonyesha tofauti mkubwa. Lakini kwa klasi ya Simba kwa mtu kama Doumbia ilikuwa sio chaguo sahihi kwa sasa hivi, kwa tuzungumze tu ukweli. Lakini anaweza akapewa nafasi kubwa Simba kucheza kwa sababu sisi tunahusudu sana wageni kuliko wazao. Lakini Selemani Mwalimu angepewa chance kubwa ya kucheza, mimi naamini hata Doumbia wazo la kumsajili isingekuwepo.
Ukiangalia kauli ya mwekezaji Mo, kuna baadhi ya kauli zake pengine ni kama vile zinajirudia. Ukiangalia kwa tamasha lililoweza kumalizika na kauli ya tamasha la Simba Day la mwaka huu hapa, kuna baadhi ya vitu inaonekana kama vile yeye anatamani vifanyike lakini vinakwama. Na watu wa karibu ukiwasikiliza wanasema kabisa vitu vile ambavyo vinakwamishwa ni pia kutoka upande wake. Na mwenyekiti juzi alitoka hadharani na kusema kwamba 1 2 3, yani yeye mwenyekiti mwenye asilimia 51 ni kama vile ana nguvu hivi kwenye asilimia 49 ambazo mwekezaji ameweka. Jana ametoa maelekezo, kuna vitu anavitamani vifanyike lakini kama vile vifanyiki. Kuna yani ndani wenyewe ndani kwa ndani kwa Simba huko vizuri. Hii sasa inaashiria nini? Tukianza kwanza kwa Mo mwenyewe na kwa timu kiujumla ukielekea kuna dabi tarehe 12.
Mo kwanza anaona Watanzania na mashabiki wa Simba wajinga. Kwa nini nasema Watanzania na mashabiki wa Simba anaona wajinga? Kwa sababu sio wadau. Sisi hatupo kwenye nafasi ya ushabiki wala wanachama. Sisi ni wadau. Kwa wanavotoa kauli sio anaambia tu wanachama wa Simba wala mashabiki. Anatuambia pia na sisi. Kwa anaona wajinga kwa sababu gani? Yeye toka ameanza kuingia ndani ya klabu ya Simba akiwa mtoto mdogo, ni zile ahadi ambazo kipindi hicho klabu zetu bado hazijaamua kubadilisha mfumo wa uendeshaji kuelekea katika mfumo wa kibiashara ambapo kunakuwa na faida kati ya mwekezaji na faida na wanachama ama na klabu nzima. Watu walikuwa hawana hiyo elimu kipindi hicho. Kwa hiyo ukimwona mtu ni mdhamini ama mfadhili unachukulia kama vile timu zetu za mitaani, sijui Keko Furniture, sijui Mabibo Market, mtu anavyoamua kutoa tu pesa yake kuchangia bila chochote ambacho kinachofanyaje kinarejea. Kwa hiyo anachukulia watu wapo kule. Yaani watu wapo kule. Kumbe watu wanaumia kwenye vifua vyao. Alafu sisi kama wadau, sisi ndo tunapata tabu katika kuzitafsiri kauli zake kwenda kwa watu. Kwa hiyo unavyozitafsiri, muda mwingine kuna watu wengine wanaamini kama wewe upo katika njia ya kuibomoa Simba. Wanaamini upo katika ushabiki wa klabu fulani ama upande wa pili. Kumbe wewe unajaribu kung'amua vile vitu katika akili zako toshelevu ziende kwa watu waelewe. Hata kama siku wanaamua kufanya mabadiliko ndani ya klabu waelewe wanaenda upande gani. Kwa hiyo bado anachukulia watu bado wapo katika ule ujinga. Kwa mfano interview ambazo amezifanya mwenyekiti wa Simba hapa baada ya chapisho la barua kuonekana mkutano wake ulikuwa ni mkutano ambao sio halali wala ni batili. Uliona interview alizofanya kesho yake? Nani sasa hivi anampinga Mangungu? Hakuna. Kwa sababu gani? Watu wamepata uelewa kwamba huyu jamaa kumbe ni mtu ambaye anaipambania klabu. Huyu jamaa kumbe ni mtu ambaye hana njaa. Unajua watu walimchukulia Mangungu kama ni mtu ambaye yupo pale kwa ajili tu ya kukusanya pesa fulani kuondoka nazo. Yaani kama fisadi ndani ya klabu. Sasa huo fisadi anaofanyaje wakati mwekezaji mwenyewe yuko mbali na yeye? Kwa hiyo kauli hizo anazozitoa mimi nafikiri angebadilika Mo, kwa sababu watu wako mbali sana. Kunapoelekea Mashabiki wa Simba ataanza kuleta migomo mbalimbali. Sasa hiyo migomo ambayo itaweza kuletwa itakuwa ni migomo ambayo inaweza kuathiri mpira wetu wa Tanzania. Kwa sababu gani? Nusu ya Tanzania ni Simba, nusu ya Tanzania ni Yanga. Watu wakianza kuleta migomo inakuwaje kuhusiana na klabu yao? Sitaonekana kama ni jambo la siasa, litaenda kuathiri mambo mengi. Wewe piga hesabu yale makutano ya parade ile ambayo lilipigwa ile parade.